Ilibidi zimwagwe tani 22 za sabuni ya maji pamoja na mafuta njiani ili meli kubwa ya Titanic iteleze kiurahisi hadi eneo la baharini. Ilikuwa ni kutoka katika eneo ilipokuwa imeweza kutengenezwa, palikuwa na urefu wa futi 772. Meli iliteleza kwa sekunde 62 tu hadi katika maji. Farasi pia unaambiwa zilitumika katika kuivuta meli hiyo iweze kuingia katika maji. Historia ikaweza kuwa kubwa sana. Historia zikaandikwa. Meli ya Titanic kamwe haijawahi kusahaulika. Ndiyo maana kila siku kuna mapya yanaibuka. Kama bado wewe haujasubscribe kwa chaneli yetu hii inaitwa Masai Media, tutakuletea historia, makala mbalimbali ambazo kamwe hujawahi kuzifahamu. Naomba nikukaribishe mubashara tuweze kuianza uyafahamu 10 ya kipekee kuhusu meli ya Titanic, meli iliyobeba maajabu ya dunia, meli ambayo miaka nenda rudi kamwe haiwezi ikasahaulika. Karibu sana. Inawezekana ni stori nyingi umezisikia, kuona kwenye filamu na hata umezisoma kuhusiana na meli kubwa kuwahi kutengenezwa duniani, meli ya Titanic iliyoweza kuzama mwaka 1912 ikiwa baharini kutokea UK kwenda Marekani. Karibu tukujuze mengi sana kuhusu meli hii, meli ya Titanic. Kuna mengi hauyafahamu, lakini leo wacha tuufungue ukurasa uweze kufahamu mengi sana. Meli ya Titanic iligharimu dola milioni 7.5 hadi kukamilika kwake ilikuwa ni mwaka 1911. Hii ni pesa ndogo kuzidi hata bajeti ya filamu zilizowahi kutengenezwa baadaye kuigiza tukio la kuzama kwa meli ya Titanic, ajali iliyotokea mwaka 1912. Moja kati ya filamu iliyoweza kuigizwa kuhusu meli ya Titanic ilikuwa ni filamu iliyotoka mwaka 1997. Ilitumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 200 hadi kuweza kukamilika kwa filamu hiyo. Zaidi ya wafanyakazi wanaume wapatao 15,000 waliweza kuhusika katika uundwaji wa meli hii huko Belfast, Ireland. Ilitumika miezi 26 kufanya kazi mpaka meli kuweza kukamilika ni miaka miwili na miezi miwili ndipo meli hiyo rasmi iliweza kukamilika. Kuliripotiwa majeruhi 246 na vifo viwili wakati wa ujenzi wa meli hii katika miezi yote 26 ya ujenzi na utengenezaji wa meli hiyo kubwa kuwahi kutokea duniani, meli ya Titanic. Titanic ilikuwa ni meli kubwa zaidi ya abiria duniani wakati huo. Ilikuwa na urefu wa mita zipatazo 269, zaidi ya futi 880. Kilikuwa ndicho chombo kikubwa zaidi kinachotembea kuwahi kutengenezwa na binadamu ama kuwahi kutengenezwa na binadamu wa kawaida katika ulimwengu ama dunia. Tani 22 za sabuni pamoja na mafuta vilimwagwa chini katika njia ambayo meli hii ilitakiwa kupita ili iweze kuingia baharini baada ya kutoka kwenye sehemu ya matengenezo tayari kwa ajili ya kuanza safari. Zaidi ya farasi 22 pia waliweza kutumiwa kuivuta meli hiyo hadi ilipoweza kuingia baharini. Kulikuwa na urefu wa futi 772 hadi majini. Meli hii ilitumia sekunde 62 tu kuweza kuingia katika maji. Zaidi ya watu 100,000 walijitokeza kushuhudia uzinduzi wa meli hii kubwa. Ilikuwa ni Mei 31 mwaka 1911 huko Ireland. Spidi ya juu ya meli ya Titanic ilikuwa ni zaidi ya maili 26 kwa saa. Hizi ni karibia kilomita 42 kwa saa. Ndani ya meli ya Titanic kulikuwa na mabwawa ya kuogelea, uwanja wa mazoezi, saluni, hoteli na maktaba mbili. Huduma hizi zilikuwa zinapatikana kwa wateja wa daraja la kwanza na la pili pekee, bila kusahau wale wanaoitwa VIP. Gharama ya tiketi ya bei ya juu kwa daraja la kwanza, yani first class ya usafiri kutokea Southampton UK hadi New York United States of America ilikuwa ni dola za Kimarekani zipatazo 4350, ambapo ni kwa pesa ya wakati huo karibu dola za Kimarekani 69,600 kwa pesa za kileo. Ni sawasawa na pesa za Kitanzania milioni 161,820,000 za kisasa, ambapo pia kulikuwa na chupa 20 za bia za bei mbaya. Kulikuwa pia kuna chupa 1500 za mvinyo ya bei ya kawaida tu na zaidi ya sigara zipatazo 8,000. Zote hizi ni kwa ajili ya matumizi ya abiria waliokuwepo katika daraja la kwanza. Ili kutengeneza chakula cha wahudumu abiria wa daraja la kwanza, ilikuwa ni lazima mpishi asome kozi 11. Abiria wa daraja la kwanza kila mmoja alipewa kitabu cha muziki kilichokuwa na nyimbo 352. Wapiga mziki ndani humo walihitajika kuzijua nyimbo zote 352. Kitabu hicho kilikuwa kinaitwa The White Star Music Book. Ili mitambo yake iweze kujiendesha, meli ya Titanic ilikuwa inahitaji kuchoma karibu tani 600 za makaa ya mawe kwa siku moja, yaliyokuwa yanatiwa ndani ya vifaa vyake na timu ya wanaume wapatao 176. Karibu tani 100 za majivu zilikuwa zinaingizwa baharini kila baada ya masaa 24. April 10 ya mwaka 1912, meli ilianza safari rasmi kuelekea huko Southampton, Uingereza. Siku ya April tarehe 10 ya mwaka 1912, meli ilianza safari rasmi Southampton, Uingereza kwenda New York, United States of America, ikiwa na zaidi ya abiria wapatao 2224. Safari ambayo ilitumia masaa 28 tu, mwendo wa kilomita 1060 kabla ya meli hiyo kuanza kuzama baada ya kugonga jiwe kubwa la barafu. Hii ilikuwa ni safari yake ya kwanza. Baada ya meli kukamilika, mmiliki Joseph Bruce Ismay alisema hata Mungu hataweza kuizamisha meli hii. Jamaa aliweza kufariki mwaka 1937. Watu wengi wakaamini yale maneno aliyoyasema Bwana Joseph Bruce kwamba inawezekana ilikuwa ndio laana, meli hiyo ikaweza kuzama. Kabla ya meli kuzama usiku wa Jumapili ya April 14 mwaka 1912 kuamkia Jumatatu, ilikuwa imepokea zaidi ya maonyo 6 kuhusu uwepo wa mawe makubwa ya barafu baharini wakati wa safari. Meli ilianza kuzama nyakati za usiku hadi inafika mida ya saa 8 usiku ilikuwa imeshazama yote, ikiwa imetumia muda wa masaa 2 tu na dakika 40. Zaidi ya watu 15,000 walifariki katika ajali hiyo. Abiria 26 kati ya wale waliokuwa kwenye daraja la kwanza walikuwa wenzi wa ndoa. Waliamua kuifanya safari hiyo kama honeymoon kwao. Ni abiria 706 tu wanakadiriwa kuweza kuokolewa, wengine wengi wakiwa ni wale wa daraja la kwanza. Licha ya zaidi ya watu 1500 kufariki katika ajali hiyo, lakini ni miili 306 tu ndiyo ilipatikana. Wafu walipelekwa huko Halifax, Nova Scotia, Canada kwa ajili ya makumbusho. Licha ya meli kuanza kuzama, wanamuziki 8 waliokuwa wanapiga muziki katika behewa la daraja la juu waliendelea tu kupiga muziki wao kwa masaa 2 na dakika 5 wakati meli inazidi kuzama. Kumbuka meli ilitumia masaa 2 tu na dakika 40 mpaka inazama meli yote. Edward Smith, nahodha wa meli, maneno yake ya mwisho yalikuwa: safi vijana, mmefanya jukumu lenu na mmefanya vizuri. Sitakuuliza tena meli, ninakuachilia. Unajua sheria ya bahari ni kila mtu kwa ajili yake sasa, na Mungu akubariki. Licha ya watu wengi kuweza kuathiriwa na ajali hiyo, mwathiriwa mwingine alikuwa ni mwamba aliyefahamika kama Benjamin Guggenheim. Alikuwa ni mfanyabiashara wa huko US. Baada ya kugundua kuwa meli ilikuwa ikizama, yeye na wenzie walibadilisha mavazi yao na kuvaa mavazi ya kuogelea, huku wakisema tumevaa vizuri na tumejiandaa kushuka kama waungwana. Walionekana mwishoni kwenye viti wakinywa na kuvuta sigara. Mmoja wa watu walioweza kunusurika katika ajali hiyo Ni Millvina Dean, raia wa huko Uingereza, ambaye yeye naye pia alikuja kufariki Mei 31 mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 97. Wakati huo meli inazama alikuwa na umri wa miezi 2 pekee, akiwa ni binti mdogo sana. Mwingine aliyeokoka kwenye ajali hiyo ni mwigizaji Dorothy Gibson, ambaye wiki 4 tu baada ya ajali hiyo alianza kuandaa filamu iliyoigiza tukio hilo, huku yeye akiigiza na nguo zile zile alizovaa wakati wa safari. Movie hiyo inaitwa Saved from the Titanic. Usichokijua ni kwamba movie hii ina dakika 10 tu ambayo iliweza kuigizwa. Bana, hayo ni machache kuhusu meli ya Titanic, meli ambayo imeingia katika historia, meli ambayo kamwe haiwezi kusahaulika. Karibu sana. Hii inaitwa Masai Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na historia mbalimbali, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, karibu sana katika ulimwengu wa historia. Hapa ndipo nyumbani kwa historia. Ungana nami katika Masai Media.